Ladies and gentlemen, please. Bombo class. Radio.
Vuta hiyo.
Watu sikie makofi, ndugu waandishi.
Waandishi wampige makofi kweli.
Ndugu waandishi. Anaitwa meneja Chopa. Sawa. Meneja anasema hivi viatu vya hela nyingi tumeweza kuvivalia huku ukubwani baada ya kuanza safari zetu za Italy. Ukubwani kitu cha kawaida. Sawa. Mabibi na mabwana, karibuni sana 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 sana, ndugu waandishi wa habari, watazamaji wote Tanzania nzima na mataifa ya jirani, karibuni sana. Hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Inapotajwa milioni lazima ushtue kidogo jamani, lazima ushtue kidogo. Nikisema bukua, waandishi mnasema milioni. Bukua milioni. Yaani kwa hii ndio sehemu pekee ambayo itatupa mfano wa kuiheshimu pesa, kuipa thamani kila pesa. Shilingi 1000 kwa maisha yetu au kwa matumizi yetu, unaweza ukaicount kama ni pesa ndogo sana, au tunaicount kama ni pesa ndogo. Unajua kuna imefika wakati sio hela ya kuhesabu, lakini believe or not, shilingi 1000 inaweza kubadilisha maisha yako. Nianze kwa kusema niwashukuru wananchi wote kwa kunisupport, waandishi wa habari pia. Tangu nimeanza muziki, tangu nipo under record label, lakini kwa uwezo wenu, kwa support yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila siku nimekuwa nikikua. Ikafika wakati nikawa na record label kubwa ambayo kila mtu sasa hivi anaitamani, anaisikia na kuitazama. Lakini pia siku zote nimekuwa very supportive, nimesapotiwa sana na watu wa mtaani. Na nilikuwa nikisema kwamba okay, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kama atanipa fursa aidha riziki au kufahamiana na watu au kwa namna yoyote ile, nitatengeneza kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine itanisaidia kurudisha at least hata robo ya fadhila, kwa sababu siwezi kurudisha hata nusu. Watu wote ambao mnanitazama sasa mmekuwa mkinisupport sana. Kwa hiyo so far naweza nikasema nilikuwa ni ndoto ya siku nyingi, lakini finally kama unavyoona, Mwenyezi Mungu ametufanikisha. Tumepata hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Ni platform ambayo kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba inaweza ikabadilisha maisha yako au ikaongeza value moja ama nyingine katika maisha yako. Bettings ni nyingi sana Tanzania, na kwa support yenu imenifanya Harmonize nikawa msanii ambaye anatazamwa na mambo ya mipira au games. Betting ni kitu ambacho I've been doing since. Kwa hiyo nishapokea offers nyingi sana za kuwa brand ambassador au kuwa balozi, au bwana sisi tuna betting yetu kampani, naomba usipostie, lakini hamjawahi kuniona siku moja nikifanya hivyo, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nataka nijue kwamba okay, watu wanaofanya betting wananufaika nini. Lakini cha pili nilikuwa nataka nijue serikali inanufaika kitu gani. Cha tatu nilikuwa nataka nijue wale wanaocheza, yani licha tu ya kushinda, okay, tufanye mtu amecheza lakini hana bahati hajashinda, ananufaika kitu gani? Kwa hiyo nikapata jibu kwamba wanaoanzisha bettings, of course owner betting of course wanapata, lakini pia serikali yetu iko macho sana, iko makini sana. Kwa hiyo pia wanapata nao faida pia kupitia betting companies, hiyo liko wazi. Lakini wale wanaocheza wakifeli, wale ambao wanaofeli ambao kwa namna moja ama nyingine ni wengi, hawanufaiki chochote. Kwa nikasema okay, siku nitakayokuwa na betting au siku nitakapofikiria kufanya betting, nitatengeneza mazingira kwamba okay, betting awe anapata, Mtu ambaye tuseme serikali inayokusanya kodi shughuli pia hiyo inapata, lakini pia hata mtu ambaye atafeli atakosa pia naye anapata. Anapataje? Nataka nitengeneze betting ambayo achilia mbali sport betting, achilia mbali vitu vingine. Nataka nitengeneze betting ambayo hata mimi mwenyewe nikifanya vitu vyangu nikiona vimekaa vizuri, okay, naweza nikaweka risk nikasema okay, ndugu zangu, the only place I can naweza kurudisha ni hapa. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1000 yako unajaribu bahati, atakayepata anapata, atakayekosa leo anasubiri kesho. Lakini wale ambao watafeli watanufaika vipi? Asilimia kubwa itakayopatikana kupitia betting itakuwa inaenda kusaidia katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kuwawezesha ndugu zangu wa machinga, dereva bodaboda, dereva wa bajaji, mama ntilie, kwa sababu mimi naamini ndio mashabiki zangu wakubwa sana ambao wamenisupport kufika hapa. Kwa hiyo siku hadi siku tutakuwa tunaenda kuzigusa hizo jamii au kuyagusa hayo makundi, mama ntilie, bodaboda, kuwezeshana na kuona okay, kwa kiasi gani tunaweza tukasonga wote kwa mbele, tukashikana mikono wote tukasonga. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni game ambayo iwe umeshinda au haujashinda still unanufaika. Na mimi kwangu siichukuli kama ni sehemu ambayo ya kutengeneza riziki au ya kujipatia kipato. Nacho focus nacho ni kuona kwamba okay, tunawezaje kushikana na ndugu zangu ambao wako mtaani kwa pamoja tukasonga. Na tumeweka game ambayo ukiachilia mbali kushinda zawadi tofauti tofauti, ukiweka shilingi 1000 unaweza kushinda milioni mpaka milioni 10. Lakini pia tumeweka zawadi za kila wiki. Kama nilivyosema, lengo ni kuwezeshana sisi wenyewe kwa wenyewe, tushikane mikono tuweze kuvuka. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa motorbike, pikipiki kama mnavyoona hapa. Sogea kidogo hivi bodi tuwaone. Aha, kama unavyoona hapa. Na niseme tu kipekee kabisa nishukuru kampuni ya King Lion kwa sababu kama nilivyosema kwamba okay, Mwenyezi Mungu anaweza kubariki kufahamiana na watu, anaweza kubariki riziki. Kwa hiyo na mazungumzo mazuri sana, tunafahamiana vizuri sana na wamiliki wa King Lion. Kwa hiyo tukafikia mwafaka kwamba niwaambia kwamba lengo langu ni hili na kuona nawezaje kuempower jamii yangu au makundi yangu ya watu ambao wananisupport huko nilikotoka, machinga, wafanya biashara ndogo ndogo au vijana wapambanaji mtaani. Basi wakasema okay, no problem, sisi tutakusupport kwenye project. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa pikipiki moja. So kila Friday tutakuwa tunatoa pikipiki moja. Kwa hiyo unaangalia ndani ya mwezi tutakuwa na vijana wenzangu ambao watajipatia kazi za kudumu kama endapo watakuwa tuna akili nzuri kujishindia pikipiki and all that. Na pikipiki moja Ijumaa ni swala ambalo tumeanza nalo tu, lakini ambalo tuliko ndani ya uwezo wetu, lakini the more days goes tutaangalia okay, tunafanyaje, the more watu watakapokuwa wanajiengage na kujiinvolve, tutakuwa tunaangalia kwamba okay, kama kuna hitaji wa kutoa 2, 3 hata 5, kwa sababu lengo kubwa ni kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe tuweze kupanda mlima wa mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi nitakuwa naitumia sehemu ya kama CSR kwa kila riski ambayo nitakuwa naipata kwa namna moja ama nyingine, kuona nawezaje kuempower makundi mengine ambayo they also still need baadhi ya asilimia ya kutoa kuempower watu tofauti tofauti, lakini pia makundi tofauti tofauti ambayo yanahitaji. Of course nimekuwa nikifanya hivyo, lakini kwa uwezo wangu mdogo najua kabisa siwezi kuifikia Tanzania nzima. Kwa hiyo at least basi nitakapo nitengeneze platform ambayo itakuwa ibague ichague, kama uko Mwanza unaweza ukajishindia, kama uko Dodoma unaweza ukajishindia. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna bettings nyingi, hii hapa haipo 100% kwangu mimi kama betting, ni sehemu ambayo nitaitumia pia kurudisha katika jamii. Kwa hiyo nitakuwa nafanya testimony mimi mwenyewe. Let's say akitokea mshindi ameshinda pikipiki Ijumaa, yuko Dodoma, yuko Mtwara, yuko Arusha, I go myself and naenda kukabidhi na kuinspire wengine pia. Lakini pia ukiachilia na utamu wa zawadi hizo ambazo tumezitaja, na pia huu mchezo una limitation na unatakiwa kucheza kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na ningependa kuchukua hatua hii fupi kuwaelekeza jinsi ya kucheza. Najua waandishi mna maswali mengi sana na leo maneno yatakuwa ni mengi sana, lakini tufanye kwanza vitu vya muhimu. So jinsi ya kushiriki kama ifuatavyo. Kama unatumia Airtel.